Mimi hapa nimeachiwa wajukuu wadogo sana. Maisha yangu ni magumu, hamna sehemu ya kulala, nalala chini na wajukuu wangu wadogo. Mtoto wangu amejifungua tarehe 11 mwezi wa 9, kufa kwake tarehe 22 mwezi wa 10. Alikuwa anasumbuliwa presha, kifua. Yaani nahangaika, umeme hamna, hata sola hamna, chakula hamna. Baba yao sijui huko aliko. Watoto wanapata changamoto ya maziwa na sehemu ya kulala. Naomba wanisaidie, wanijengee hata nyumba, waniletee umeme. Mimi ni mkulima tu, mwaka huu sijalima sababu ya watoto. Niko hivi hivi tu. Na shamba langu mnaona hili hapa.
Umeyasikiliza hayo kwa urefu na mapana kabisa kutoka kwa Bibi Kashindye Maloda ambaye yeye anaishi na hawa wajukuu sasa miezi mitatu tangu mama yao awaache. Lakini kikubwa ambacho anakihitaji ni msaada, msaada wa chakula, msaada wa nyumba, lakini pia msaada wa nishati, mwanga, iwe sola au umeme, ndio faida yake kubwa ambayo anahitaji. Lakini haya ni ya kuyafanya mimi na wewe mwana Maisha Fresh, kwa sababu mateso anayopata bibi ni makubwa, na ndio maana leo hii sisi Jambo FM tumekuja mbele yako kumleta bibi na matatizo yake yote ambayo yeye anahusika nayo. Mimi na wewe ndio kubadilisha maisha ya bibi huyu na wajukuu wake. Kwa majina mimi naitwa William Joseph Bundala almaarufu kijukuu cha BBK. Mimi ni founder, mwanzilishi wa group la Kahama News. Tulifika kwenye familia hii baada ya kupata taarifa kutoka kwa Samaria Wema kuhusu maisha wanayoishi watoto hawa mapacha ambao mama yao amefariki. Sasa baada ya kufika hapa tukaamua kufanya fundraising kwa ajili ya kuwasaidia hawa watoto. Ni watoto ambao wanaishi na bibi yake, bibi yao ambaye umri kama unavyomuona umri umekwenda. Kwa sisi tukaamua kuanzisha mchakato huu wa kuweza kuchangisha kupitia group letu la WhatsApp linaloitwa Kahama News pamoja na Kahama Politics. Kwa baada ya kutoa mimi taarifa ile, basi wadau wakaanza kuchangia na mpaka hivi leo tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa kupata chakula, tumepata mafuta, sukari, nguo. Tumefanikiwa kwenye kupitia magrupu yote hayo mawili kupata kiasi cha fedha shilingi 2,400,000. Kwa hiyo sisi kwa pamoja tunashukuru wajumbe wote na wanachama wa group la WhatsApp la Kahama News pamoja na Kahama Politics kwa ajili ya michango hii. Sisi tumefanya kwa nafasi yetu kupitia kwa njia ya grupu, lakini naamini kwamba taarifa hizi zimesambaa sehemu nyingi na kwamba michango hii tuliyoleta leo huenda itaisha, lakini mwendelezo wa huyu bibi ni nini? Kwa hiyo tungeomba wadau mbalimbali waweze kujitokeza kwa ajili ya kuisaidia familia hii, kwa sababu wanayo mahitaji mengi ambayo wanahitaji kwa ajili ya kuwalea watoto ambao mama yao amefariki lakini baba yao hajulikani alipo, na huyu bibi uwezo wake ndio kama mnavyouona. Kwa hiyo tumeona sisi tuanze hapo, lakini tunatoa wito kwa wadau wengine wote kuweza kujitokeza kwa ajili ya kushika mkono familia hii.
Kwa majina naitwa Sia Ali Abdurahmani, ni mdau na mwanagrupu wa Kahama Politiki. Nimeshiriki kwa sababu nimeguswa na hili. Nimeshiriki pia katika kuja kuwaona watoto mapacha. Hakika watoto wanahitaji msaada sana. Bibi anahitaji msaada mkubwa sana kwa sababu mazingira aliyopo ni kwamba anatuhitaji sisi. Hata watoto pia wanatuhitaji sisi. Kama mdau, na wadau wengine, tunaombeni ushirikiano katika mazingira haya kwa huyu bibi ili aweze kulea wajukuu zake.
Mimi kwa jina naitwa Kashindye Mhoja Maloda. Nimeshukuru sana watu waliokuja hapa, niwashukuru sana wote wa Tanzania kwa kuniletea mchango. Wa kwanza nianzia Bibi Maendeleo, tangu afariki mtoto wangu ananisaidia sana. Nilienda mpaka kwa diwani, akaniambia nenda kwa Bibi Maendeleo, taenda kusaidia huko. Huyo Bibi Maendeleo kweli anaenda kuniletea maziwa ya watoto, nguo analeta hapa. Mtoto wangu anaitwa Tatu Elias, alikuwa na umri wa miaka 30. Tarehe 11 mwezi wa 9 ndo amefariki. Amejifungua. Kifo chake Tarehe 20 mwezi wa 10 saa 5 usiku alikuwa anasumbuliwa na presha. Ninashukuru wadau hapo waliofika hapa wote nao walionichangia. Ninashukuru sana sana Watanzania, muendelee na moyo huo. Na hapa waliofika hapa muendelee na moyo huo. Ninashukuru sana. Hamna cha kuwapa, lakini Mungu atawapa. Atawalipia.
Ninaitwa Catherine Mayanga Faresi, ni afisa maendeleo kata ya Mwendakulima. Kwa upande wa bibi mapacha, tumejipanga tu kusaidia kwa misaada iliyopatikana. Tutakaa karibu na bibi kumuuliza vitu gani au tumpe kipaumbele gani ambavyo atatakiwa kufanya, na fedha zilizopatikana kutoka kwa wadau, kwa sababu ni msaada, sio kila siku atapokea. Itabidi tuutumie vizuri kwa ajili ya manufaa ya watoto, lakini kwa ajili ya maendeleo yake pia na familia. Changamoto kubwa ilikuwa ni chakula, in short maziwa. Maziwa ndio ilikuwa ni shida, kwa sababu ilikuwa inafika mahala wanaanza kutumia uji, ambapo kwa umri wao sio salama sana. Lakini kupatikana kwa misaada ya wadau wa Tanzania na wanakahama kwa kuguswa kwao, na hisi kupitia msaada walioupata watoto wataimprove hata kilo, kwa sababu walikuwa na kilo 4, kilo 4.6, lakini sasa hivi upatikanaji wa chakula umepatikana. Si mnamuona hata bibi amefurahi. Na kwa maana hiyo tu labda msaada kwa wadau haujakoma, waendelee kutoa, mtu anapoguswa aendelee kutoa, lakini tunaenda kusisitiza tu wanaohitaji kufika kwa bibi wafuate taratibu. Sio kila mtu anafika kwa watoto, wengine anaweza kawa na maperfume akawapatia allergy. Kwa akifika ofisini vizuri, anapewa taratibu na uongozi, anafika kwa bibi anawaona. Misaada bado inahitajika, kama ni maziwa, mavazi, vyakula inahitajika. Lakini pia tumefanikiwa kufungua akaunti ya bibi mapacha. Akaunti iko NMB ambayo inajulikana kwa jina Kashindye Mhoja Maroda. Akaunti namba ni 3061 01 00 717. Kwa wale watakaohitaji kufanya miamala kwa njia ya benki, akaunti iko active na inaendelea kupokea fedha.
Kwa majina naitwa Frank Samuel. Mimi ni mdau wa maendeleo lakini pia ni mkurugenzi wa Rwepers Sekondari. Tumejaribu kupata taarifa za bibi huyu na tumejaribu kupata jinsi gani anavyopata adha mbalimbali juu ya malezi ya hawa watoto. Kwa kweli, kwa namna moja ama nyingine tumeguswa sana. Ndio maana tukaona siku ya leo tuweze kuambatana na watu mbalimbali ambao tunaweza tukaja kuchangia kile chochote. Sisi tuombe tutoe rai kwa Watanzania wote kwamba jamani, hebu tujaribu kuangalia watoto hawa, tujaribu kuangalia malezi ya watoto hawa kwa sababu wanaishi katika mazingira kwa kweli ambayo yanahitaji msaada mkubwa. Bibi anahangaika. Kwa hiyo tuombe kila mmoja tushikamane kwa chochote kile, kwa kadri ya uwezo wake, basi tuweze kumchangia kwa chochote ili watoto hawa, malaika hawa waweze kukua kwa kweli. Hili ndio taifa la kesho. Kwa hiyo tuombe kila mmoja ajaribu kuchangia kile chochote kile alichonacho.